Mbali kwangu mimi nilikuwa nataka niseme moja tu ya tushirikiane jamani, yaani tunatakiwa tushirikiane ipasavyo, tena kwa nguvu. Ehe, mimi napendaga kuambia watu, wewe kama umeamua kuwa creator, sawa, tumia effort yako yote iweke kwenye creation, kuwa consistent, usifanye mambo mengi, mbona unapoteza muda. Alafu pia tuondoe nini vikwazo kwa creator wenzetu. Unaniona kama mtu kama mimi ukinicheki ukiniambia mimi nataka tufanye content, waga okay, tunapanga tu ratiba ambayo itakuwa inaeleweka, umeona, tunafanya. Lakini kuna baadhi ya creator, sijui unaelewa, ambao tukutana nao zamani na wengine sasa hivi bado hawataki kubadilika. Tunatakiwa tufanye kazi pamoja. Mtu unamcheki anakwambia uwasiliane na manager, management, nini na nini, complication inakuwa ngumu. Kwa hiyo kama mtu anataka kwenda peke yake, na mimi namhakikishia itakuwa ngumu. Sawa, lakini tukienda pamoja tukasapotiana tukawa wakubwa, kila mtu atakuja kufaidika huko mbeleni kivyake vyake, lakini hapa mwanzoni tubebane wote bila kutengana na kuanza kuvimbiana, mimi ni mkubwa nini na nini. Hicho kitu kinatakiwa kitoke. Ushirikiano ndo kitu cha msingi. Kuna ile notion ya watu wengi wanasemaga ili nitoke lazima uende da. Hata mimi nishashauriwa sana, Gaspo, ukitaka kutoka, ukitaka kuwa mkubwa nenda da. Mimi naamini hapa hapa Arusha unaweza kutoboa, lakini tukiwa na njia nzuri. Kilichokosekana, kilichopo da, kilichokosekana Arusha ni ushirikiano. Wale kule wana ushirikiano, wanaonekana sehemu nyingi wako pamoja, wanafanya content pamoja, ndio kinachowabeba. Sijui unanielewa? So ili na sisi tuwe wakubwa, tunataka tubebane. Kuna mtu labda mimi naweza nikapata tangazo, si ndio? Ehe, nikifanya na wewe content, yani sio shida. Sawa? Yani sio shida. Kwa sababu mtu tunajenga kwanza trust kwa wafanyabiashara na tunabebana pia. Kwa sababu mtu anaweza akakuona kwenye content yangu ya tangazo, na mtu mwingine kwa sababu amekuona akakupa wewe tangazo, kumbe asijue mimi ndo lilikuwa la kwangu, asijue yeye anadhania la kwako, kwa sababu labda ameliona lizuri, labda nimefanya content na Msosa, tangazo ni langu, au nimefanya tangazo la kampuni. Umeona? Watu wanaweza kusema kumbe ni labda tangazo la Msosa, kwa sababu yeye labda wenyewe tangazo amepay vizuri, wakampa yeye wengine. Sio, umeelewa? Hicho ndio kinachotusaidia nini? Kubebana, tubebane hivyo hivyo hivyo. Mtu usifanye kivyako vyako. Mtu akikucheki, mwambie yes, pangeni ratiba ambayo inayoeleweka, afu tufanye. Unaelewa? Hicho kitu cha msingi zaidi. Cha pili, trust jamani kwa wafanyabiashara. Yeah, trust kwa wafanyabiashara. Kama mtu ataingia kwenye mkataba na mfanyabiashara, hebu hakikisha anafuata ule mkataba, asije akaharibu kule afu akaharibia na wengine. Unaenda sehemu unaambiwa, ah, wewe si kama wale wakina nani. Unaanza unamwona huyu mwenzako tulimlipa hela akafanya content mbili akapotelea. Alafu amezifanya zimepata viewers. Hizo sio sifa nzuri, eh. Tunaanza kufananisha kwamba unaonekana kama vile hatuna thamani. Wanaanza kuchukulia watu wa nje ya Arusha wanaletwa hapa. Unaanza kujisikia vibaya. Ah, mbona sisi creators tupo Arusha, kwamba hawajatuona sisi? Kumbe kuna mtu aliharibu. Sijui umeelewa? Kama mtu atashinda, jaribu kushirikisha wengine bwana. Bwana, mimi kuna hii hapa ngoma, naona inanielemea. Hebu naomba unisaidie. Sawa, tukasaidizana kulisolve issue, si ndio? Hivyo mi hayo ndio ya kwangu ya msingi.